Hii leo klabu ya Simba imeanza safari ya kuelekea nchini Morocco ambako watakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho wa kukamilisha ratiba katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika pale watakaposhuka dimbani dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Aprili mosi mwaka huu 2023. Simba wameondoka Tanzania majira ya saa 9 kwa saa za Afrika ya Mashariki, na hapa mkurugenzi wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally anaeleza ratiba ya safari ya Simba kuelekea nchini Morocco.
Safari itakuwa ni kutoka Dar es Salaam kupitia Qatar, ambapo tutafika Qatar majira ya saa 5 usiku. Na saa 7 usiku tutaianza safari ya kutoka Qatar kuelekea Morocco, ambapo tutafika Morocco majira ya saa 2 asubuhi siku ya Jumatano, kwa maana ya kesho. Kijumla ni kwamba maandalizi yetu yote yamekamilika. Hii leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa wachezaji wale wale wachache ambao hawapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na baada ya mazoezi hayo kila kitu kimekwenda vizuri, na wale 13 ndio ambao tuko nao safarini, na wachezaji wengine watano kama sio sita watajiunga na wataondoka kesho Tanzania kuja kujiunga na timu hapa. Nikimzungumzia Aishi Manula, Muzamiru Yasin, Shomari Kapombe, hawa watakuja kujiunga na timu kule kule Morocco. Kwenye safari hii tutamkosa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ana kadi mbili za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Na wachezaji wengine ambao wapo kwenye majukumu yao ya timu za taifa, Clatous Chama yashamaliza majukumu yake, kwa hiyo hii leo anaanza safari ya kutoka Zambia kuja Morocco, na wachezaji wengine vile vile, kila mmoja anatoka katika eneo lake na kuja moja kwa moja Morocco. Henock Inonga Baka atajiunga na timu huko huko Morocco, lakini vile vile Pape Ousmane Sakho naye atajiunga na timu kule kule Morocco. Kwa hiyo hadi kufikia kesho jioni siku ya Jumatano, kikosi kizima cha Simba kitakuwa kimeshawasili Morocco na tunaanza maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Raja Casablanca.
Tarajia surprise ya ugenini?
Kwa mujibu wa benchi la ufundi wanasema wanaotumia mchezo huu kama kipimo kuelekea mechi yetu ya robo finali. Mechi yetu ya robo finali itakuwa either Afrika Kusini ama Morocco tena ama Tunisia. Kwa hiyo mazingira ni yale yale. Kwa hiyo walimu wameamua kuichukua mechi hii dhidi ya Raja Casablanca kama kipimo cha kuangalia, je, tukienda kucheza na Wydad Casablanca kwenye robo finali itakuwaje? Tukienda kucheza na Mamelodi Afrika Kusini itakuwaje? Ama tukienda kucheza na Esperance itakuwaje pale Tunisia? Kwa hiyo mechi hii ni mechi ya kipimo kuangalia tuko fiti kiasi gani kwenda kuikabili robo finali. Kwa hiyo pamoja na ukweli ya kwamba tumeshafuzu, mechi haiendi kuathiri chochote katika msimamo wa ligi, lakini kiufundi ni mechi ya kuanza kuitengeneza robo finali yetu.
Msemaji, taarifa zikoje kuhusiana na Peter Banda?
Peter Banda aliumia kwenye mechi yao ya timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo tunasubiri kupata official communication kutoka FA ya Malawi, watuambie anaendeleaje na atakuja hapa na sisi madaktari wetu wamwangalie ili tujue status yake ikoje. Kwa hiyo na yeye atatoka Malawi kuja kuungana na Simba Morocco. Baada hapo madaktari wetu wataamua watasemaje kulingana na hali yake ya kiafya.
Mashabiki watarajie nini?
Mashabiki watarajie mazuri. Kwanza sio mechi ya kujitia pressure kwa sababu kazi tumeshaimaliza. Tunakwenda kununua tende tu kule Morocco kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kama haitoshi ni mechi ya kwenda kuanza kujipanga kwa ajili ya robo finali. Robo finali ni mwezi wa 4 kwenye tarehe 20 hivi. Kwa hiyo mechi hii walimu wanakwenda kuangalia kwa sababu uwanja huu wa Mfalme Mohammed wa tano ambao tunakwenda kucheza na Raja Casablanca, kama ikitokea tumepangwa na Wydad Casablanca tunakwenda kurudi katika uwanja huo huo. Kwa hiyo mechi hii na Raja Casablanca na kwenda kuzoea mazingira ya Morocco pale, lakini ikitokea tukienda Tunisia na tutaangalia na kwenda kuchezaje hiyo robo finali. Kwa hiyo mechi hii sio mechi ya pressure kwa mashabiki wetu, ni mechi ya mipango ya kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuivamia robo finali.
Kauli mbiu ni ile ile, yeyote na aje.
Robo finali na sisi tunawataka wao wanaotaka sisi. Kwa hiyo yoyote robo finali tutakayepangiwa naye sisi tuko tayari. Robo finali hii Hakuna mnyonge maana yake. Yaani mnyonge unaweza kusema labda ni Al Ahly ambaye ndo amesuasua kuingia robo finali. Sasa Al Ahly kama mnyonge ni Al Ahly, waliokuwepo huko wengine huko manake ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema tu robo finali yeyote tupewe, yeyote tupewe, tuko tayari.
Awali kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Juma Mgunda yeye anaeleza namna ambavyo mazoezi ya mwisho yalivyofanyika, lakini hakusita kuacha maoni yake kuhusiana na mchezaji Pape Ousmane Sakho kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal.
Na leo Mungu akijali jioni tutaondoka kwenda Morocco. Lakini kubwa ni kwamba maandalizi ya mchezo wetu na Raja kwa kweli kutokana na mazoezi na programu ambayo ilikuwa imewekwa na mwalimu Chief Coach Robertinho, kwa kweli tumefanya vizuri, na leo kama ulivyoona mwalimu Robertinho pia alikuwa anazidi kusimamia kumalizia ile programu ambayo alikuwa ametengeneza. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mazoezi yote ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa kweli yamekwenda vizuri na wachezaji wako vizuri na tuko tayari kwenda kuiwakilisha klabu kwenye mechi yetu muhimu ijayo. Labda niseme tu kitu kimoja, hii mechi tunayokwenda kucheza, tuongea na mwalimu na Robertinho amesema kwamba mechi hii ni moja ya mechi muhimu sana katika mechi zetu. Kwa hiyo tutaichukulia kwa umuhimu wa kipekee kwamba hata kwenye quarter final tunaenda kucheza na timu zenye level kama ya kwake. Kwa hiyo mwalimu Robertinho katika mikakati yake ambayo ameiweka kiufundi ni kwamba tunaenda kuichukulia mechi hii kama mechi nyingine yote muhimu, haijalishi kwamba hata kama tumeshapata nafasi ya kwenda robo finali.
Robo finali.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba mipango ya mwalimu juu ya mechi hii ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kile ambacho tunategemea kufanya tunapokwenda kucheza na mechi yoyote ambayo tutakuwa tumepangiwa ya robo finali.
Mimi ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata habari pale ambapo unazihitaji. Kubwa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kulike pia na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wao nao waweze kupata habari mbalimbali pindi zinapojitokeza kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Uwe na wakati uliotulia.